Karibu katika mafunzo yetu kuhusiana na lugha ya Kiingereza. Hii ni session 2, second session, ambapo tunaenda kuexpand kuhusiana na expressing date. Katika session iliyopita tumeangalia self introduction, lakini leo tunaenda kuexpand, kutanua, kuangalia kwa deeply namna ya kutaja kuhusiana na tarehe. Kwa hiyo kwa sababu tunaenda kuangalia kuhusiana na expressing date, lazima tutaenda kuangalia ku expressing year, namna gani basi mtu anaweza kutaja mwaka, expressing day, namna gani basi unaweza kutaja siku, mwezi na kadhalika. Tunaenda kuangalia kuhusiana na tarehe kwa undani zaidi. Unaweza kuchukulia poa, unaweza kuchukulia simple, lakini hili somo ni muhimu sana, afu pia kidogo linachanganya changanya. That's why nimeona nichague kuhusiana na expressing date, namna ya kutaja tarehe, namna ya kutaja siku, namna ya kutaja mwaka. Kwa mfano, ukitaka kujua kama hili somo linachanganya, nimenukuu maandishi ya mwandishi mmoja ambaye alikuwa anaongelea kuhusiana na expressing date. Alikuwa anaongelea kuhusiana na somo hili ambalo mimi naliendesha leo kuhusiana na namna ya kutaja tarehe. Ameandika hapo, "Lesson might seem simple," kama ambavyo unaona hapo. "Lesson might seem simple, but a lot of English learners have doubt about how to say and write date correct in English." Anakwambia somo linaweza likaonekana ni simple kuhusiana na expressing date, but a lot of English learners, wengi katika wanaojifunza lugha hii ya Kiingereza wanapata mashaka, wanapata matatizo, wanakosea kuhusiana na jinsi gani basi mtu anaweza kutamka au kuandika tarehe in correct way, katika njia ya usahihi. Kwa hiyo and you don't want to make mistake with something so common and basic. Hutaki kufanya makosa, kuwa unakosea kosea kufanya makosa na kukosea katika kitu ambacho ni so common. Kutaja tarehe, kutaja siku, kutaja mwaka ni so common, yani kwamba huwezi uka escape katika lugha hii ya Kiingereza, pia ni muhimu. Kwa hiyo tunaenda kuangalia right way ya kutaja kuhusiana na tarehe. Kwa mfano hapo nimenukuu mifano, unaweza kusema how to say the date in English. Kwa mfano hapo unaona imeandikwa hapo March 21st. Tarehe March 21, yani mwezi wa tatu tarehe 21, March 21st. Unaweza ukaona hapo, ila ukisema March 21, yani kwamba mwezi wa kwanza, mwezi wa tatu tarehe 21. Unaweza ukaona hapo kwa njia ya kawaida March 21st, 21, yani unaweza kuona ni sawa, lakini of course it is incorrect. Njia sahihi ni kusema March 21st kama ambavyo unaona, au njia nyingine sahihi ni kusema the 21st of March. Unaweza kusema usiseme March 21st, au unaweza kusema the 21st of March. Ila kusema labda kwa mfano unaona hapa ameandika the 20 of the 21 of March kama ambavyo unaona hapa the 21 of March, yani kwamba tarehe 21 ya March unakuwa haupo alright kama ambavyo unaona. Pia kusema labda February 16th ndo right, lakini kusema February 16 haupo right kama ambavyo unaona hapo. Kwa hiyo haya ni makosa, lakini hii ndo right way, unaweza kuangalia hapo ukajiongeza. Pia kwa mfano kwenye kutaja mwaka unaweza kusema I was born in 2001, mimi nilizaliwa mwaka 2001, au I was born in 2001, mimi nilizaliwa mwaka 2001. Lakini kusema I was born in 1099, unaweza ukajua sasa utofauti. Sasa I was born in 2091, ukiziangalia zote zimeandikwa maana yake ni moja. Maana ya 1099 maana yake ni 1999, lakini wenye lugha yao wanakwambia kwamba hapa haupo right, umekosea, lakini hapa upo right. Kwa hiyo ni vipi? Kwa jigani hapa nipo right, kwa jigani hapa sipo right? Ukiangalia maana zote ni sawa, ndio naenda kuangalia kwa undani zaidi kuhusiana na expressing dates, kuhusiana na hilo. Katika kutaja tarehe au kutaja siku, lazima utumie ordinal number. Katika kutaja tarehe kwa lugha ya Kiingereza lazima utatumia ordinal number baada ya kutumia cardinal number. Tukisema ordinal number, maana yake ni kama ambavyo unaona hapo, we add th at the end of cardinal number to make it an ordinal number, kama ambavyo unaona hapo. Kutengeneza ordinal number kama ambavyo tumesema ambazo zinatumika kutaja tarehe, utaadd neno au alama ya th kama ambavyo unaona hapo. Expect. Kwa mfano hapa nakwambia be careful of the spelling exception, tofauti na zile alama ambazo zimewekwa rangi hii hapa ambayo unaiona hapa. Kwa hiyo hizi ambazo zina rangi, ukiachana hizi ambazo zina rangi, kwa mfano ukija hapo kwenye force hapa, kwanza inabidi tujue kuhusiana na cardinal number. Cardinal number Ni labda 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 na kuendelea. Hizo ndo na cardinal number. Kwa hiyo ukiadd th kama ambavyo unaona hapa katika cardinal number, kwa mfano hapa ni 4, unaona hapa imeongezewa hapa th kama ambavyo unaona hapa imeongezewa th kwa hapa, unaweza ukaona hapo ndio imekuwa ordinal number. Kwa mfano hapa 6 imeongezewa hapa th, 6 imeongezewa neno th imekuwa ordinal number. 7 hivyo hivyo pia, lakini tofauti na hizi ambazo zimewekewa rangi zimeongezewa utofauti. Kwa hiyo unaweza ukajitofautisha. Kwa mfano kusema first manake ni tarehe 1 ya mwezi wowote ile, au second manake ni tarehe 2 ya mwezi wowote, third, fourth na kuendelea. Kwa hiyo inabidi ujue kwamba cardinal number zinaandikwa, ordinal number zinatengenezwaje, zinaandikwaje kwa kutumia table hili hapa, ili mradi ujue kutamka na kuandika kwa usahihi zaidi. Na zinachanganya, cardinal number zinachanganya. Kwa hiyo inabidi mtu uwe mwenye kutulia zaidi kuhusiana na cardinal number. Ndio maana nilisoma nimesema kidogo linahitaji mtu kutulia na ni kidogo lina changamoto. Kwa mfano unaweza ukaona hapo limeandikwa 20th. Hapa hawajaongezea th peke yake kwa sababu 20 hawajaongezea, umeona imeondolewa y, lakini imeongezewa kabisa, imeongezewa ieth kama ambavyo unaona hapa. Hapa unaona hii kikawaida katika cardinal number hii ni 12, lakini imetolewa 12 imeongezewa fth. Kwa hiyo inabidi ujue kwamba ordinal number zinaandikwaje, zinatamkwaje. Kwa hiyo kwa kutumia ile dimba unaweza kujifunza siku zote 31 ukajua zinaandikwaje. Kwa mfano hapa tarehe 21 itatamkwa kwa 21st, au tarehe 22 22nd, tarehe 23 23rd, tarehe 24 24th, tarehe 25 kikawaida inaandikwa 25, si ndio? Lakini hapa imeandikwa 25th kama ambavyo unaona hapa. Tarehe 26 imeandikwa 26, tarehe 27 27. Kwa hiyo inabidi ujue kwamba ordinal number ni zipi. Kwa hiyo kabla ya kutaja tarehe ya aina yoyote ile, lazima uwe unajua kuhusiana na cardinal number. Mimi siwezi kukaririsha, siwezi kugongelea nyundo uzimeze hizi namba zote, lakini kwa muda wako mwenyewe, kwa maelekezo ambayo nimeitoa hapa, tofauti na hizi namba nyeupe hizi. Hii namba nyeupe kwamba zile namba za kawaida tu unaongezea th, lakini zenye changamoto ni hizi ambazo zimewekewa rangi hizi, ndio inabidi ujue kuzitofautisha ili mradi uweze kutaja tarehe kwa njia ya usahihi zaidi, kama ambavyo utaenda kuona mbele namna ambavyo zinatumika kutaja tarehe. Kwa hiyo hii ni homework, unaweza ukatenga muda wako mwenyewe ukajua kila namba inatamkwaje kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 31 kama ambavyo umeona hapo. Kwa hiyo mimi hapo nachanja mbuga, naenda zangu mbele. Expressing month. Hii dimba utaenda kujua na jinsi gani basi zinatumika, utaenda kujua kwa mbele. Lakini mimi naendelea mbele, tunaangalia kuhusiana na expressing month. Kama tulivyosema kwamba huwezi kutaja tarehe bila kutaja mwezi. Mwezi unajulikana kama mwezi, mwezi una siku 30, mwingine 28, mwingine 31, sijui mwingine 29 hapo. Wacha tuachane na mambo hayo. Katika miezi tunajua miezi ipo 12, 12 month name in English, ambapo mwezi wa kwanza unaitwa January kama ambavyo unaona hapo. January ni mwezi wa kwanza. Mwezi wa pili unaitwa February. February. Mwezi wa tatu unaitwa March. Mwezi wa nne unaitwa April. Mwezi wa tano unaitwa May. Mwezi wa sita unaitwa June. Mwezi wa saba unaitwa July. Mwezi wa nane unaitwa August. Mwezi wa tisa ni September. Mwezi wa 10 ni October. Mwezi wa 11 ni November. Mwezi wa 12 ni Disemba. Kwa hiyo hii nayo inabidi uimeze, uitambue kwamba ukitaka kutaja mwezi wa kwanza ni January, ukitaka mwezi wa saba ni Julai, mwezi wa nne ni April. Kwa hiyo hiyo miezi unabidi uikalili pia, uijue. Ili mradi basi uweze kutaja tarehe au siku yoyote ile, lazima miezi hii uijue kwa namna ya Kiingereza. Ujue kwamba mwezi fulani ni mwezi wa pili, mwezi fulani Disemba ni mwezi wa 12. Ila mimi na imani hii miezi inajulikana. Kwa hiyo haina haja ya kutumia nguvu sana. Unaweza kuona hapo example, mifano tofauti tofauti. Zile sasa ordinal number ambazo tumeziona kule zinatumikaje kutaja tarehe. Kwa mfano unaweza kuona hapa imeandikwa 1 ya 4, maana yake labda tarehe 1 ya mwezi wa 4.
Kwa hiyo unatajaje sasa tarehe 1 mwezi wa 4 kwa Kiingereza? Unataja 1st of April kama ambavyo unaona hapo. Tarehe 2 ya mwezi wa tatu inatajwa 2nd of March kama ambavyo unaona hapo, tarehe 2 mwezi wa tatu, 2nd of March, kwamba tarehe 2 ya mwezi wa tatu. Tarehe 3, kwa hiyo hausemi 2 of March au March 2 au first, usemi 1 of April, unatumia ordinal number. Kwa hiyo tuseme labda ni 3 of January kama ambavyo unaona. Kwa hiyo mwezi wa tatu unasema 3rd of January. Labda mwezi wa hapa 30th of October, 30th maana yake ni tarehe 30 ya mwezi wa 10. Hapa amekosea kuandika hapa tarehe 30 ya mwezi wa 10, lakini 21st of July kama ambavyo unaona hapo 21st of July. Kwa hiyo ili kutaja tarehe ya mwezi wowote ile lazima utarudi huko kwenye ordinal number. That's why nimesema unabidi ukariri lile. Pia kuna maswali mbalimbali unaweza kuulizwa kuhusiana na siku au tarehe kama ambavyo unaona hapo, what is date, na kadhalika. Tunaingia kidogo katika mapumziko, then tutaendelea na session. Asante kwa kuwa nami.